Vizuizi vinne, askari wanne wanne, vikosi vinne vinavyozuia mtu wa Mungu asifikie kwenye hatima yake. Kizuizi cha pili ambacho kinazuiwa kwa mtu wa Mungu ili asiketi ni maombi. Alipokamatwa Yakobo, kanisa alikuomba. Alipokamatwa Yakobo, Matendo ya Mitume 12, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu, maana yake Pasaka. Yakobo akakamatwa, sawa, lakini hatuoni kanisa linaomba kwa ajili yake. Mwisho wake akauawa. Unaweza ukawa na maono, unaweza ukawa na mipango, unaweza ukawa na mikakati. Mikakati bila maombi itakufa. Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa miliki yako. Huwezi kusimama mbele ya Herode bila maombi. Huwezi ukapindua kiti cha miungu mahali pake ukaweka kiti chako bila maombi. Isaya 62 mstari wa 6 anasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hao hawatanyamaza. Kwa leo Mkristo anazuiwa asome neno, anazuiwa asirishe neno, anazuiwa asiombe, matokeo yake anasagarami. Ukiwaiga watu wa mataifa wafa, wao hawahitaji kufunga na kuomba. Shetani alishamaliza Injili ya Luka sura ya 4, anamwambia Yesu nisujudie. Alimpandisha kwenye kilele cha mlima. Kienda Israeli huo mlima upo, unaita mlima wa majaribu. Injili ya Luka sura ya 4, watu tunapanda kwenda kule juu na kakebo kwenye kilele cha mlima, kiko mbali. Ukiwa juu ya kile kilele unauona mji wa Yeriko wote uko chini. Unaiona Yerusalemu iko chini. Yesu anamwambia na shetani anamwambia hii miliki unayoiona ukinisujudia tu nakupa yote. Wala kumwambia funge. Bwana asifiwe. Kwa watu ambao si wa mlango huu hawahitaji kufunga. Wao wanahitaji kupiga magoti kwa Kalimanzira, anawapa vyote. Kwa katika ulimwengu wa ushindani wa kiroho, ndio maana Bwana anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana. Wewe uliyeokoka, wewe Mkristo una silaha zako, usivae silaha za mtu mwingine. Samueli wa kwanza sura ya 17, Daudi alikataa kuvaa mavazi ya vita. Sauli anamwambia vaa mavazi haya, nenda kapambane na Goliath. Daudi akamwambia Sauli, Mungu angekuwa anaokoa kwa kutumia mavazi, mngekuwa mmeshashinda. Mimi sitakwenda na mavazi, nitakwenda na jina la Bwana Mungu wa majeshi. Wakati Goliath anaangalia mavazi, akaona ni kijana wa kawaida. Kumbe kijana yule kabeba silaha. Silaha ya kwanza alibeba neno la Mungu, jiwe moja lile. Silaha ya pili alibeba imani, jiwe la pili. Silaha ya tatu alibeba maombi, jiwe la tatu. Silaha ya nne alibeba sadaka yake mkononi, jiwe la nne. Na jiwe la tano alibeba karama na kipawa na nguvu na uwezo wa Mungu, akamtandika Goliathi. Kwa ili umshinde Goliathi lazima uwe na mambo matano. Jambo la kwanza, uwe na neno iliyofanyika mwili kwako. Jambo la pili, uwe na imani. Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia, na imani inakupa assurance, inakupa uhakika. Jiwe la tatu ambalo unatakiwa nalo ni maombi. Kristo lazima awe muombaji. Injili ya Luka 22:29, Yesu anasema ombeni. 39, kesheni mkiomba kila wakati, msije mkaanguka majaribu. Roho ila, lakini mwili ni dhaifu. Kwa unapoenda kukabiliana na adui, beba silaha, usiende hivi hivi. Daudi hakwenda hivi hivi, na wewe usiende hivi hivi. Ndani mwako jikoki.